Sasa watazamaji wangu wa BIGY TV, Dama wa Mobile Spares ameamua kuleta backup upande ya Karangu wa Muraya. Yaani amekuja kutetea Karangu wa Muraya against Trizah na watu wote ambao wanajaribu kuharibu jina ya Karangu wa Muraya pale kwa mtandao na kumshukishia brand zake. So katika ujumbe wa Dama wa Mobile Spares aliandika hivi: You may disagree with me, you may argue, you may abuse him, you may fight him, you may challenge him with his marriage issue. You may do anything, try to bring him down. But believe it or not, Karangu Muraya is a real brand. He is a favored. He carries a grace. He is an unbeatable brand by its own. He is a real movement. He is a real influencer. We love you. You are not the first man to mess with marriage. Haujafanya kosa, haijawahi fanya. Usipewe pressure na watu. Life your own life. Live your own life. Ati hana repetition. Nani aliwaambia kuachana na bibi ni kukosa repetition? No one is perfect. Hakukwamia hapo, pia alizidi kuongeza katika ujumbe wake na kusema, to the brand that has given him a job, don't be carried away by people emotions and opinions. His marital status has nothing to do with the brand. He is influencer. We give brand influencer job without caring if they are single, marriage or divorce. Huku hayo yakijiri, Trizah tunajua kwamba alipost jana kwa mtandao wake akisema kwamba anatafuta kurudi shule na anatafuta shule mzuri ambayo itaweza kumsponsor. So Trizah amejitokeza anataka kurudi shule na arudi asome ajifunze Kiingereza. Na kuna mtu mmoja amejitokeza na kusema Trizah, I will sponsor you, atamsponsor, na wengine hata mafans wengine wakimwambia Trizah aende majuu asomee huko ajifunze huko Kiingereza. Huku watu wakiulizana, je, na Karo ako wapi? Karo mbona amepotea na kunyamaza kwa mtandao, hajajibu kitu chochote? Hii ni baada ya siku kadhaa Karo alipoelezea kwamba akaunti yake imehakiwa na ndo maana haonekani katika mtandao. Usikose kusubscribe.